Mashabiki bwana, mkiwa mnaitwa kwenye stage kucheza, msiwe na viherehere sana, especially wanawake. Ukiitwa kwenye stage usianze tena kujitawala kama wewe ndo mwenye show. Hichi kimemtokea mwanamke mmoja kutokea huko nchini Marekani akiwa kwenye tamasha ama show ambayo alikuwa akiperform Ne-Yo. Umeona? Sasa hichi ni kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya huyu shabiki kuvuka mipaka na kumvua kofia Ne-Yo. Na tunafahamu bwana Ne-Yo ni mtu ambaye hapendi kabisa kuvua kofia. Since way back kwa mashabiki zake hapendagi kuvua kofia, na watu wengi wamemfahamu akiwa na hiyo kofia yake, na labda kwa sababu ana uwalaza fulani hivi hatuwezi kujua, ama ni mtu ambaye tu anapenda kuvaa kofia na vitu kama hivyo. Sasa huyu shabiki baada ya kuitwa kwenye stage na kucheza akafikia hatua ya kumvua kofia Ne-Yo. Sasa imagine, hichi ndicho kitu ambacho Ne-Yo alikifanya kwa shabiki huyo hapa baada ya kusema emu ondoka. Lakini binti akawa kama vile tena anataka kuendelea kunengua. Bwana Ne-Yo alichokifanya ni kumsindikiza na teke fulani hivi, teke olalo ambalo alikumfikia huyu binti, lakini imagine lingemfikia angekuwa tayari ameshaanguka hapa kwenye stage. Lakini hii nadhani itakuwa ni funzo mkiwa kwenye stage fanya kilichokuleta, usivuke mipaka unless msanii mwenyewe kakuruhusu, lakini usifanye vitu vingine ambavyo hujaruhusiwa jamani, kama huyu dada alivyotaka kuvuka mipaka. By the way, hii ni video ambayo ina trend na nikasema nikusogezee pia kupitia channel yetu hii uweze kutazama kitu ambacho Ne-Yo alikifanya na kimemfanya trend mtandaoni. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kufollow hii page kwa habari zaidi.